Afrika, yani katika hii Afrika hakuna timu ambayo inaweza kaizidi kiwango Yanga Afrika. Yanga ndio best namba moja
Afrika nzima.
Yani Afrika, yani Yanga ndo timu pekee, kwanza ndo timu ambayo imezungumziwa na dunia nzima.
Sawa, katika vitu ambavyo hatuwezi kuacha kuvizungumzia ni mbio za mfungaji bora.
Kwani wewe unahisi mfungaji bora na si Aziz Ki?
Mimi sijui.
Mfungaji bora ni Aziz Ki. Yani watake wastake. Kwa mfano kama kwa Yani mimi nimesema watake wastake.
Watake wasitake kina nani?
Sasa kama utawadiscuss wewe mwenyewe huko, watake wastake. Yani lazima Aziz Ki awe mfungaji bora.
Lazima hiyo.
Yani watake wastake. Litazungumzwa litaisha. Tutakaa kikao.
Sawa. Mko na bado mnaendelea kuwa nafasi ya kwanza na mnazidi
Sio mnaendelea kuwa nafasi ya kwanza, sema mnaendelea kuwa mabingwa. Unaposema nafasi ya kwanza ni kama vile kuna mtu akishinda kesho atatuvuka.
Tayari mshashinda ubingwa.
Nasema tu kwamba naona mnaendelea kuwa mabingwa mara 30.
Mshachukua.
Sasa unataka unasubiri nini tena sasa hivi? Yaani sisi sherehe ndo zimeanza.
Kwa hiyo ndio ishachukuliwa, mshachukua.
Yaani sio ndo tu, yaani hapa sherehe zimeanza leo. Zinaendelea Morogoro kesho kutwa. Zikitoka Morogoro zinaenda Dodoma. Zikifika Dodoma sasa ndio ile shughuli imeisha kabisa.
Kesho kuna mchezo wa Mzizi. Subiri kwanza nimalize. Kesho kuna mchezo wa Mzizima Dabi. Kati ya timu bora zinacheza kesho.
Timu bora zipi? Sema timu inayojua na inayojikokota kokota.
Kina nani wanajikokota?
Asi hao wengine watoto wa Mudi.
Ndio kina nani? Maana
Hao wanao nani Momo Passion.
Hapo bado hujaweka wazi watu wakakuelewa.
Kuna yani Mo Passion anajikokota kokota. Kwa hiyo wanaenda kucheza wanaojua na wanaojikokota kokota kama akina Mo Passion hao. Au unataka mpaka niwataje?
Kwa mchezo wa kesho unaonaje kwa ujumla?
Mimi hapa mchezo wa kesho kwa 100% na mnamwomba Mwenyezi Mungu hii dua yangu aipokee, Azam ashinde. Azam kama wanataka kucheza klabu bingwa, kama wanataka kucheza klabu bingwa washinde mechi ya kesho.
Kwa hiyo huu ni ujumbe una
Yani mimi nawaambia Azam, na kama yani hii clip waione, kama wanataka kucheza klabu bingwa mechi ya kesho washinde, ila kama hawataki wanataka kuja shirikisho kama wawachie washinde.
Sawa, sasa hapa unaongea na mimi, hebu mwambie Azam mwenyewe.
Azam, nawaomba, nipo chini ya miguu yenu, napiga na goti kabisa ili muweze kunielewa. Nawaomba kesho yani kwa vyovyote vile, kwa chochote kile, mpigeni mai wetu. Yani mpigeni mai wetu kama mnataka kucheza klabu bingwa. Azam, Azam, nawaita mara tatu. Azam, Azam, Azam. Kesho shindeni mechi. Na kesho watashinda.
Ndio Itakuwa furaha yako.
Inshallah. Yani itakuwa furaha yangu maradufu kwa sababu hapa furaha zinaendelea mpaka 2030.
Sawa, tuongelee issue ya kujiamini mlio nayo mashabiki wa Young Africans kwa sasa. Wewe unajiamini kiasi gani?
Sisi lazima tujiamini kwa sababu tayari tunatambulika. Yaani sisi timu yetu inatambulika, mashabiki wanatambulika, wanajua kabisa kwamba sisi mashabiki tunahitaji kitu gani, na ndio maana tukaweka transformation kwamba sasa hivi tuna kadi za wanachama. Yaani ina maana kwamba sisi tunajua kabisa kwamba mwaka huu kipato kimeingia shilingi ngapi. Tofauti na wengine ambao wanamtegemea mtu ambao sasa kila siku anaimba taarabu. Sisi mashabiki, na labda nataka nikuonyeshe kitu chenyewe ambacho kwamba sisi tunalingia. Yaani ukimwona mwana Yanga, yani popote pale alipo, anakuwa na kitu kama hiki. Umeona? Yaani hiki kitu ndo sisi tunachokilingia sisi.
Kitu gani?
Yaani hii ni kadi ya wanachama. Yaani 24,000 kwa mwaka lipia. Afu endelee kuenjoy maisha. Engineer yupo kwa ajili yako.
Sawa, kuna jambo nataka nikuulize hapa. Young Africans mnaongoza ligi kwa sasa, mmefikisha pointi 68. Mko mnaongoza nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili wapo Azam FC, nafasi ya tatu wapo Simba Sports. Ukipewa nafasi, kwa sababu wanasema jirani yako adui yako sijui
Muombe njaa.
Muombe njaa huyo adui yako.
Adui yangu mimi namuombea njaa kwa sababu kwanza mimi nataka hivi. Kesho ufungwe. Kesho Namwambia Simba, labda nifunguke kabisa.
Unamwambia nani sasa?
Simba nataka kesho mfungwe. Azam wapate ushindi wa magoli hata mawili hata moja tu, ili mradi point tatu muhimu. Japokuwa kwamba Dube hayupo, lakini mlobaki fanyeni kazi. Adui muombe njaa, mimi namuombea Simba afungwe. Furaha yangu mimi ni kumuona Simba ananyanyasika.
Bana mzee wa mashuka.
Kwa sababu ni Simba wa Instagram, sio Simba wa polini.
Simba wa Instagram na yani napenda hawa wananyanyasika.
MZEE wa Mashuka, asante.
Amina, amina.
Asante sana.
Tumezulumiwa kabisa kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mpira umeanzishwa Tanzania hii au Afrika hii hapa, ulishe kumuona kocha akilalamika mambo kama yale? Yaani ndio ujue kabisa kwamba haya marefali wanachokitengeneza wanajua wao. Alafu na kwamba kuna wachambuzi wa mchongo, mwambieni kabisa kwamba hii Yanga ni upepo wa kisulisuli.
Ngoja sasa, ngoja kwanza kabla hujaendelea nisikate kauli. Unasema tuambie wachambuzi wa mchongo. Waambie wewe kwa nakuona.
Sasa nawaambia wachambuzi wa mchongo akina Jemedari, nawataja kabisa wakina Jemedari, nawaambia kwamba nyie mnachokifanya sio kitu kizuri, hebu ipeni heshima Yanga.
Umesema wachambuzi, umemtaja mmoja wakati umesema wachambuzi
Wa EFM wote, basi labda nitaje hivyo, wachambuzi wa EFM wote ni wa mchongo wote.
Wewe MZEE wa Mashuka unaongea.
Mimi yani wote ni wa, kwanza hawa, huyu mwingine anakaa Majoe. Subiri muende Sumbawanga.
Mnamdidimiza. Itafikia hatua bosi atataka kukata tamaa au aiuze achukue timu nyingine. Inawezekana. Mimi namwambia Balesi, kama wachezaji hawafai, piga chini.
Kesho Simba na Azam vipi?
Kesho kwa mtazamo wangu, maana kesho anacheza Kasa na Kobe. Kasa na Kobe. Yaani Mshika na Kobe. Kasa na Kobe. Kesho Azam anashinda. Kesho natoa ahadi hapa. Natoa ahadi. Natoa ahadi. Kesho.
Na ndo tulijua tu TFF watakuja kwa mtindo huo, kwa sababu wamesubiri mpaka hivi. Kwa nini wasianze mwanzoni kutoa hizo taarifa, waje watoe mwishoni? Tuambie goli la penati ni goli, kwa sababu gani mtu hajaipewa apige penati? Ana uwezo wa kushinda. Wanahofu naye kapewa nani? Kwa sababu anajua wana quality hiyo ya kushinda. Kwa hiyo mimi niwaambie tu, Aziz Ki tayari kiatu sisi tutachukua kwa njia yote. Mechi ya Mtibwa anaenda kutia goli 2 na kesho Faisal ashindi. Ashindi.
Kesho mtandao wako na kibarua kweli kweli.
Mimi sio
Unatamani nani kesho kati ya Azam au Simba atoke na ushindi wa pointi 3?
Azam na ashinde Jibril Sillah only.
Sila anashinda na
Jibril Sillah.
Kwamba mai wako ataki.
Yule mimi sasa hivi kushindana naye sina, labda tushindane kwenye nini? Kwenye sioni.
Uone.
Sioni. Na sasa Simba analinganishwa nini na mimi Yanga? Nakwambia.
Huyu ndio mpinzani wako hapa sasa hivi kwenye ligi.
Classic Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya KVIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Shelia Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya